That is it. Now about huyu Liz Kamunguna, huyu anakanyanga Obinna, anataka ku blackmail Obinna.
Oh, sasa kwa Obinna, ebu take us like people who don't know what is happening in the case of Obinna. Ebu take me slow. What happened in Obinna's case? Twende nalo.
No, because I'm going out, I will send you a WhatsApp, but let me just highlight.
Mwambie haraka haraka. Basi ulitumia hata mimi nikakunywa kakuru. Akiona kenye nilikuwa nakunywa na hata imeisha hakuna kitu. Kio hiyo ni niko sifa nimewekwa kwa Wamasai huku ndani.
Sawa, do not mind. Sawa, sawa. Do not mind. 3K on me. Don't mind. So listen. Obinna, what happened? Kuna mwanamke alikuwa anasemekana yeye ameweka Obinna anaitwa Liz. Na Obinna juu hakuwahi ongea the side of the story, ikabaki kwamba aliwekwa. Na tukakubali kuwekwa sio mbaya kama umepata.
Huyo Liz ndio alisema ameweka Obinna.
Yes, yeye ndiye alisema.
Eh, nilikuwa nawapatia tips. Eh?
Sawa.
Eh?
Alafu huyo akataka akamanipulate na aka blackmail Obinna mpaka Obinna akatoroka kwa nyumba akawacha kila kitu.
Ah, kwa hivyo ni ukweli, kwanza alikuwaga amewekwa.
Sasa no, actually no. Wewe ukiangalia huyo mtu anaweza weka mtu. It was Obinna's house.
Ngojea, na how come Obinna alitoroka kwa nyumba, walikuwa wanakaa pamoja?
Kwa sababu sikiza nikwambie, alimwachia everything because hakutaka story. Sitaki kuingia kwa ndani ya Obinna sana.
Ehe. Tutajijasia tu. Ehe, Obinna akatoroka, akaenda akawasha vitu.
Ndio akawacha kila kitu for his peace, eh? Then this Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndio aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Obinna aliwasha mpaka V8 yake.
Ala, na ndio tunaiendea sasa.
Eh, hapo kuna maneno ehe.
Ah, sasa juzi nikapigiwa na mtu simu randomly akaniambia Peter Kioi, na uko na kamba iko empty ni kuanikie mtu. Nikamwambia niko na kamba na miti, unataka tumwanike juu ya miti ama kwa kamba? Akaniambia weka yeye popote. Nikamwambia leta yeye. Akaniambia kuna kazini yangu anaitwa Liz amenikopa pesa mpaka imefika 700,000 kila siku ya fuel na hataki kunilipa. Liz mgani? Ule wa Obinna. Kabla akata hiyo simu mwingine akanitext akaniambia Peter K, nataka uniongeleshe mtu ako hapa na usimuongeleshe direct, ongea online. Kuna 3.5 million yangu inazama maji huku. Ni nani? Mtu fulani wa Obinna. Kabla sijapost screenshot ya OB vile nilitumaniwa, Obinna akakuja akaiongea, akaandika, akaongea mahali akaandika. Kuandika nikaenda kwa comment section nikamwambia hii chai umeserve mapema na nimepatiwa jana. Akaniambia post kila kitu. Sasa si mimi nimepost. Sasa mimi nasikia saa hii nduru huku.
Na sasa hii madeni seuse, huyu naye msichana ni ng'ombe.
Oh. Eh,
Seuse Range Rover.
unauza kitu sio yako.
Inoko misina.
Wacha nikwambie. Okay, na I promise you.
Sasa hivi amebaki na madeni aki wasichana.
Sasa amebaki na sasa akakuja akasema Obinna ni Mirayas, nikamsikia akisema Obinna ni Mirayas. Sasa nikakwambia wacha nimkumbushe aliwahi kuwa Telegram. Nikakutumia hiyo video akikunurua mabuti. Si nimekutumia?
Obinna alikuwa anakaa na msichana anakunurua mabuti Telegram. Yo.
Ah, hakuwa anajua kitu.
Si mnitumie hata mimi nione hiyo video.
Kama iko nakutumia sahi sahi Meruprit.
Sasa mimi nime Githaiga.
Hey!
Githaiga, si ati kama iko, si uko nayo?
Chai ni tamu. Eh?
Si uko nayo?
Sijaona tumetext tena nikaingia live kama sijaangalia. But I will check.
Angalia WhatsApp. Angalia WhatsApp yako iko hapo.
Ah, nataka nitaiona.
Nimemkumbusha. Nimemwambia wazee ukumbuka. Nimemkumbusha kwamba ashaikuwa huko.
Tuituma wapi guys? Sio video tuitume wapi? Tuambie muitie iweke kwenye mtaipata Central please.
You know me, I don't do expose. Unanijua kuanzia kitambo. I don't do expose as such.
Basha tutaweka, mimi nitaweka na sinishiri. Hi Kioi. Kioi is here. Ah, ashakuja. Haya, Meru Pretty pia ako huko. Meru Pretty, wewe huko. Mimi hata siangaliangi box yako. Wewe kwa nini unaambia watu umenitumia noe ya mtu?
Githaiga. Ai, basi nimetuma ya Liz Magana.
Mimi hujanitumia, mimi usinitumie vitu zitanichafua roho, hakuna kitu nimefungua sijaona.
Si hukuchafua. Tunatetea lazima babe, sahii tunatetea Obinna kwa sababu Obinna ndiye amewekwa chini. Tunakanyaga huyo mtu mbaya sana.
Nipe udaku, ehe.
Meru Pretty, hebu pada. Moderator saidia kupandisha, nashindwa kumpandisha.
Naye Meru
Nakwambia hapa kama mtu ana level, si mtu ana shout huku chini. Eh? Hata comment
Githaiga na kutumia Githaiga.
mtu ana shout huku.
Ukiwa na deposit utang'ang'ana.
Yaani nauliza hata mimi mwenyewe Githaiga ani notice na shout huku chini karibu. We, hii ni vibaya.
Ah, haya. Nipe udaku Kioi. Pole Meru Pretty, welcome.
Eni. Welcome Meru Pretty.
Sasa Kioi, sasa umepotea Kioi.
Nilikuwa napigana na Rish Kamungu na
Nimeona umeshinda. By the way, congratulations, umefanya kazi mzuri. Nilikuwa nataka kuambia Kithungati wetu atafute bodyguard.
na bado ngoja Jumatatu. Na Jumatatu ninaanika pia mtu mwingine anasumbuaga Githaiga.
Eh? Nani anasumbuaga mimi? Anika? Anika.
Githaiga, usijifanye mjinga. Si nimekutumia inbox.
Sijaona. Okay, nimeona ya mtu ule wa Mombasa.
Mimi haya tuende moja kwa moja mpaka kwa Obinna.
Huyo wa Mombasa ukitaka kuanika saa 3 usiku uniamshe. Naweza taka kuona.
Sawa.
Naweza taka kuona kama uko na yake.
Hii mwaka
Tuma. Tuma hiyo nitakuja mwenyewe.
naenda ku
Hiyo mimi mwenyewe nitafungua Telegram yangu. Nitafungua Githaiga Telegram niweke.
sasa Githaiga, niko na idea.
Twende kwa Obinna, kumeenda aje kwa Obinna?
Hebu ngoja kwanza, nataka kuomba idea kwako because mimi natakanga kutembea na wisdom. This is what I thought. Nimeamua kama mbaya mbaya, si nimeanza vita na mtu mmoja. Wacha vita ikue ya kila mtu equally. Hawa agencies wote wanapeleka watu nje, wote tuwasanitize wote. Kama ni kufunga wafunge kampuni ama
Nilikuwaga naona kwa Facebook watu wakisema kwa Rish Senya ameshikwa, naona ma comment section wengine wanasema mimi nikikumbuka Betty ameniibia, mimi nikikumbuka Wabui ameniibia, mimi nikikumbuka, kila mtu ako na makasiriko na hao watu. I think it's a very big group of people. It's good to deal with them all.
yes.
Yes.
Na apparently tukiongea ndio tuende kwa Obinna, tukiongea kuna mwanamke anakuja next, anaitwa wawili, mmoja anaitwa Betty Karanja amejificha Shajaa, sahii wanaenda party leo usiku, ako Dubai. Ninaanzisha kesi yake ya 680,000 pamoja na wengine wote. Alafu ya pili anakuja ni Airmal Solution ya Lilian.
Yeah.
Huyo mwenye anatusi watu baada anajifanya mkali wa matusi. Wacha twende one on one. Wacha twende one on one.
Lilian ni nani? Lilian, karibu nikuulize, Lilian yule niliona akitukana watu siku ingine. Kuna mtu nishaiona akitukana.
Anatukanaga watu kwa live sana.
Na sasa kwa nini wanatukanaga watu ama agent?
Tunajua what they do, this is what they do. Githaiga, this is what they do. Let me just discuss the reality here. Anakuja anadanganya wale watu. Unaona wale watu wamekoniwa hapa. Trust me, they are naive. Yani anaenda na fetch mtu, anakuja anamleta hapo, ako na brokers. Akimleta anamwambia kila kitu iko sawa, alafu wanampanga vizuri, wanamwambia we are going to a certain nini mahali fulani, na ujue ukifika huko kazi iko well connected. Alafu anamwandikia, anamwambia utaenda na kwanza, utaenda na visit, lakini ukifika huko unageuziwa kila kitu, wewe kuna mtu wetu huko atakuconnect. Unanielewa? And then hapa police station ya Central Police Station wanakuanga wako connected na wa agencies karibu wote. Sawa. Sasa hata ukipeleka case,
Juu kwa nini hawashikagi? Kama Rish Kamunge, si watu wameongea mambo ya Rish Kamunge for more than 2 years.
nikwambie, kwa sababu Rish Kamunge hakuwa anashikwa kwa sababu alikuwa na wale watu wanamtetea. Kama Githaiga hatukufight to the core. Umesikia? Hata leo asubuhi wasichana walikuwa wananyimwa kuingia hapo milimani.
Mimi nilikuwaga nimeambiwa nikukanyage siku moja.
I had to go to milimani.
Nishaipigiwa simu nikukanyage, nitetee Rish nikukanyage. Ati umekuja kuwekelea kesi.
Unikanyange?
Yeye nishaiambiwa, nilikuwa nawapatia hiyo udaku saa hii. Nikashtuka. Nishaipigiwa simu na mtu akaniambia ni boss wa Rish na anataka nikanyage Kioi juu Kioi anaekelea Rish. Sikukanyaga lakini ningepata kitu.
Okay, mimi hata Githaiga ungenikanyaga bado singenyamaza.
Yes.
Sikiza nikuelezee.
Sikuwa najua hii kesi ni serious hivi.
Na
Unajua mimi sifuatagi udaku ya my agency.
unajua total numbers ya watu ambayo nimesha confirm sahi as we speak right now at tonight ya Rish Kamunge 201.
Kanyaga, peleka ndani.
201.
201.
Ni vibaya sana mtu kukuwa na mtu hivyo.
And now wacha niseme tu hapa wazi ndio Rish asikie because najua ana watch. Rish is the next Khalif Kairo. I don't want to demean Khalif Kairo, but I want to mean the same method inatumika kwa Khalif Kairo will be used on Rish. Wacha tuone how rich you are. Match your name. When I said I'm coming for you, I am really coming for you and I am not joking. Leo utoke, ukae siku mbili tatu, urudi tena.
Sasa sasa kunaenda aje? Kumeenda aje na Kamuge?
Ameenda akapatiwa bondi ya 5 million, right?
No. Ametoka.
The first sijajua, sijafuatilia the first slot, eh? Na sasa Jumatatu tena naenda na second slot na namwanika hiyo hiyo siku na naenda DCI mimi, alafu twende mpaka tufike watu huu 20 slots. Tukisema 5 million, hata kona pesa mingi, hata 5 million for 20 slots, I will be smiling at my chair. Sawa?
Ah.
That is it. Now about huyu Liz Kamunguna, huyu anakanyanga Obinna, anataka ku blackmail Obinna.
Oh, sasa kwa Obinna, ebu take us like people who don't know what is happening in the case of Obinna. Ebu take me slow. What happened in Obinna's case? Twende nalo.
No, because I'm going out, I will send you a WhatsApp, but let me just highlight.
Mwambie haraka haraka. Basi ulitumia hata mimi nikakunywa kakuru.
Okay.
Akiona kenye nilikuwa nakunywa na hata imeisha hakuna kitu. Kio hiyo ni niko favor nimewekwa kwa Wamasai huku ndani.
Sawa, do not mind. Sawa, sawa. Do not mind. 3K on me. Don't mind. So listen. Obinna, what happened? Kuna mwanamke alikuwa anasemekana yeye ameweka Obinna, anaitwa Liz. Na Obinna juu hakuwahi ongea the side of the story, ikabaki kwamba aliwekwa. Na tukakubali kuwekwa sio mbaya kama umepata.
Huyo Liz ndio alisema ameweka Obinna.
Yes, yeye ndiye alisema.
Nilikuwa nawapatia tips.
Sawa? Alafu huyo akataka akamanipulate na aka blackmail Obinna mpaka Obinna akatoroka kwa nyumba akawacha kila kitu.
Ah, kwa hivyo ni ukweli, kwa hivyo ni ukweli kwanza alikuwaga amewekwa.
Sasa no, actually no. Wewe ukiangalia huyo mtu anaweza weka mtu. It was Obinna's house.
Ngojea, na how come Obinna alitoroka kwa nyumba walikuwa wanakaa pamoja?
Kwa sababu sikiza nikwambie, alimwachia everything because hakutaka story. Sitaki kuingia kwa ndani ya Obinna sana.
Ehe. Tutajijasia tu. Ehe, Obinna akatoroka, akaenda akawasha vitu.
Akawacha kila kitu for his peace, eh? Then this Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndiye aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Obinna aliwasha mpaka V8 yake.
Ala, na ndio tunaiendea sasa.
Hapo kuna maneno ehe.
Sasa juzi nikapigiwa na mtu simu randomly akaniambia, Peter Kioi, na uko na kamba iko empty, ni kuanikie mtu. Nikamwambia niko na kamba na miti, unataka tumwanike juu ya miti ama kwa kamba? Akaniambia weka yeye popote. Nikamwambia leta yeye. Akaniambia kuna kazini yangu anaitwa Liz, amenikopa pesa mpaka imefika 700,000 kila siku ya fuel na hataki kunilipa. Liz mgani? Ule wa Obinna. Kabla akata hiyo simu, mwingine akanitext akaniambia, Peter Kioi, nataka uniongeleshe mtu ako hapa na usimuongeleshe direct, ongea online. Kuna 3.5 million yangu inazama maji huku. Ni nani? Mtu fulani wa Obinna. Kabla sijapost screenshot ya OB vile nilitumaniwa, Obinna akakuja akaiongea, akaandika, akaongea mahali akaandika kuandika, nikaenda kwa comment section nikamwambia hii chai umeserve mapema na nimepatiwa jana. Akaniambia post kila kitu. Sasa si mimi nimepost. Sasa mimi nasikia saa hii nduru huku.
Sasa hii madeni seuse, huyu naye msichana ni ng'ombe.
Oh.
Seuse Range Rover.
Unauza kitu sio yako.
Inoko misina.
Wacha nikwambie. Okay, na I promise you.
Sasa hivi amebaki na madeni aki wasichana.
Sasa amebaki na sasa akakuja akasema Obinna ni Mirayas, nikamsikia akisema Obinna ni Mirayas. Sasa nikakwambia wacha nimkumbushe aliwahi kuwa Telegram. Nikakutumia hiyo video akikunurua mabuti. Si nimekutumia?
Obinna alikuwa anakaa na msichana anakunurua mabuti Telegram. Yo.
Ah, hakuwa anajua kitu.
Si mnitumie hata mimi nione hiyo video.
Kama iko nakutumia sahi sahi Merufriti.
Sasa mimi nime Githaiga.
Hey!
Githaiga, si eti kama iko, si uko nayo.
Chai ni tamu. Eh?
Si uko nayo.
Sijaona tumetext tena nikaingia live kama sijaangalia. But I will check.
Angalia WhatsApp. Angalia WhatsApp yako iko hapo.
Ah, nataka nitaiona.
Nimemkumbusha.
Nimemwambia wazee ukumbuka. Nimemkumbusha kwamba ashaikuwa huko.
Tuituma wapi guys? Sio video tuitume wapi? Tuambie mwitie iweke kwa kwenye mtaipata Central please.
You know me, I don't do expose. Unanijua kuanzia kitambo, I don't do expose as such.
Basha tutaweka, mimi nitaweka na sinishri si Derega huko Twitter kwa Mwiti.
Iliekagwa. Sawa.
Nitatumia Mwiti atume Twitter.
Sasa what I'm doing.
Hapo ndio kila mtu aone. Eh.
Sasa Githaiga, sasa Obinna ameongea side of the story. Do you know what the lady wants now?
Eh.
Anataka kuleta another blackmail ati sasa nani huyu nani demu wa Facebook ati anyang'anywe gari
Demu wa Facebook ni kale keusi.
na
Kale kadogo.
wewe ni nini hiyo ni texture jamani.
Okay, ni text hata mimi ni mweusi, I mean, there is nothing wrong with that. Hata mimi ni mweusi tu.
Au
Ngojea, ni sawa tu, mimi ni mweusi.
ukisema ni keusi ina sound funny.
Ah, yaya anasaudiki aje, si ni funny hata si ni comedian. It's not bad to sound funny when you're a comedian. Sasa twende udaku kwanza. Leo hii demu wa Facebook amenyang'anywa gari. Gari gani? Ile alinunuliwa na Obinna.
Eh,
So huyu, hey, this is interesting. Kwanza ali blackmail Obinna, akakuja kusema amewekwa.
yeah,
Ameweka Obinna.
yeah, yeah, yeah.
Akafukuza Obinna. Akawashwa na filiti, akawashwa na nyumba na kila kitu.
Eh, eh.
Madeni ikatokea. Tena anataka demu wa Facebook anyang'anywe gari.
Yes.
Is she the wife of Obinna?
Sikiza nikwambie, haya na mengine mengi utayapata tarehe 15 atakapolipa deni ya kwanza, ndio niweke kila kitu paruanja.
Aya, we Kioi utaenda kumtoa kwa Obinna kama nani?
Simtoi, mimi sijasema namtoa, usikia yuko kwa Obinna.
Oh, kwa kuanika.
Ni Obinna, auelewi Githaiga.
Kuanika. Anika tu chai tukunywe.
Sikiza, iko hivi.
Chai tu. Oh, nilikuwa nadhani unasema utamtoa kwa Obinna.
Sikiza, ni time ya Obinna kuongea his side and now I am standing with Obinna.
Ningeshaka.
That is it.
Ah, mimi am standing with tea. Chai kona zote. Chai kona zote.
Alafu kumbuke hii chai guys,
Majirani mambo.
Mimi nani, mimi I'm standing
hii chai watu wa...
Poa sana Githaiga.
with seeing the video. Na nataka kuwa video nitumiwe haraka.
Haya, sawa. So sikiza, sasa hii chai itasaviwa vizuri kwa sababu si unajua ule mzungu alikuwa ameweka nani Sherehe Gabriela maisha mzuri anaitwa Ailo.
Eh? Airo na mkure mzee. Huyo siwezi msahau.
E, si amekuja Kenya ameleta mashini.
Kuna vitu zingine wasichana wamedate hapa TikTok siwezi sahau. Airo was something.
Sasa
Eh?
Ailo amekuja kutoka kule alikuwa ameleta ile mashini ya kutengeneza chapati milioni 1. Kwa hivyo tafadhali kaeni rada sasa, chai ndio hii inakaa. E, ako Kenya saa hii.
Kumbe ako na pesa mingi hivyo. Ako na pesa mingi hivyo.
Amenunua ile mashini ile Ruto alikuwa anaitisha. Sasa alafu
Sasa natukana milionea, natukana governor.
na tumepata mpishi wa chapati pia King Master.
Lakini ni mzee, yule ni mzee na yeye, wasichana wetu na nyinyi, huyo that was huyo ni mzee sana.
Umesikia Githaiga, tumepata King Master ndiye anatupikia nini chapati. So tumepata mpishi na mashini.
So Ailo anakuja kufanya nini hapa kwa hilo sijaelewa uje.
Sasa nitakupea hiyo chai baadaye, wewe tulia kidogo arudi. Wewe unataka ni nini?
Airo anakuja Kenya ama ameshakuja Kenya?
Ni arudi. Si ako Kenya kwanzia kitambo, uone akitembea kwa mitaa akikula ugali na maziwa.
Airo ule milionea, ule alikuwa anaweka Magabriela manaka wanaenda holiday wakiwa na Hannah Benta.
Ni content anafanya tu, ni content anafanya but Githaiga naenda out lakini tarehe 15 switch on. Lakini Monday
Unajua hivi ndio mlifanya King of the Sky nyinyi, hata nyinyi wa Kenya mnachukua hawa wazungu mnawaleta Kenya, mnawanyonya wanaisha kabisa. Unakumbuka King of the Sky wakikunywa muratina na mali safi?
waishe, mkipata chance ya kumaliza kanyageni shingo.
Haki Mungu aiweke mahali pake, mahali pema peponi.
Kwani walitucolonize miaka ngapi?
Munakula hawa wazungu kuwakula tautau, wanaume kwa wasichana, munamaliza wote.
Ni time yetu ya kulipishia mababu zetu.
Lakini mjue nani King of the Sky hakuwa King of the Sky hakuwa mzungu, alikuwa mumei.
Mmoja anashika.
Ai, huyo ni mumeki. Huyo sio mzungu.
Okay, kwetu sisi wote ni wasugu, mtu yote si wa Kenya ni msugu tu.
Yeah, wameki wako huko tu kama sisi. Hao ni Komostas.
Kama wa Bangladesh.
Lakini alikuwaga na pesa, alikuwaga na pesa mingi huyo.
Eh, hao ni amigos.
Alikuwa na pesa, alikuwaga mimi the first time niliona King alinicharaza Lion 4. Nilicharazwa, nilikuwa nacheza na alikuwa na pesa.
Yeah, he was good person.
Alafu akakuja Kenya, akaanza kuzunguka na akina Mali Safi, nikaanza kumuona anakunywa Tusker Cider.
Nikashangaa msugua wenyewe ameanza kukaa red. Ah. Majirani, hiyo udaku ya nani imekupeleka wapi?
Ya udaku ni
Umeisikia aje udaku yenye tunapatiwa hapa na Kioi ya Obinna?
hiyo ya Obinna
Tupe udaku man.
nilishaipata. Sema udaku ambao bado tunaifanyia uchunguzi zaidi ni hii ya Sakaja.
Aha. Sakaja na gogo.
Sakaja na MC Magogo.
Mimi sina maoni, lakini mimi na trustigi huyo mama huyo. Lakini mimi namtrustigi, sina maoni.
Tulikuwa naye, nilimuuliza mara mbili huyo, nilikuwa naye kwa space huko Twitter, nikamuuliza mara mbili mbili, trust me, anaambia Boskani, sijawahi sema uongo, peleka chai kwa majirani TikTok 100%. Nikapewa video, ikibidi nitakutumia viewers.
Ah! Nitumie vi once. Nitumie nione once.
Nitakutumia viewers, but ile ilikuwa inaonekana ni ya 17.
Na usisahau kunitumia hizo vitu hata mimi nione. Ai.
Uogope.
Yaani picha beta. Guy, kumbe unajua mimi sitakangi kusema kitu hapana. Mimi have lived in these streets. I know everything is possible. Everything. Hakuna kitu impossible. Ah, majirani ulitumia video. Majirani nitumie view once, hata nione tu once basi nione kama kuna. Hiyo udaku mimi sijakuwa nikiingililia because niliona Twitter nikanyamaza because I don't know any of them. Sijawahi sikia kitu kama hiyo, naisikia mara ya kwanza, lakini huyo mama mwenye anaongea hiyo maneno nikamfikiria, nikaona anaitwa nini, Maverick. Nikaona Maverick anakuwaga na ukweli mingi sana.
Ni mkweli 100%.
Maverick,
Nilileta, unajua nilileta vita. Nilileta vita Twitter hapo. Mpaka na hicho kipande hicho kipande.
ah, na ikaandikwa,
Ye nikaambia siwezi kupeleka chai TikTok bila kunipa unani. Tulikuwa space ya watu 3,000 huko. Ndio video
nilisikia watu wakisema TikTokers wamtetea. Niliona pahali pameandikwa TikTokers watetea Gogo sijui nini against Maverick. Niliona hiyo kaka, sijui ni tuko. Ah, kumbe udaku iko.
hii chai ni moto sana. Na amesema leo hii jioni amesema kwamba ataleta more about that things ya huyo Sakaja.
Hebu tupe. Maverick mwenyewe. Maverick.
Yes, ye mwenyewe amesema ataleta.
Kewisa nitumie pesa nitumane kaka Mungu wako. Guy,
Umesikia nyingine? Umesikia askari waliokamatwa?
tupe ingine.
Umesikia maaskari usha kuona askari polisi wamekamatwa pia?
Eh?
Umesikia hiyo au hujasikia?
Nasikia.
Rish Kamunge alikuwa anakula na maaskari polisi, amewataja akasema kwamba ofisi yake ilikuwa inashirikiana na watu wakubwa wakubwa, na katika hao wakubwa hajawataja, ametaja maaskari watatu pia wako chini ya ulinzi kwa kufuatilia zaidi kitu gani ambacho kinaendelea na pesa za watu ambazo zimeibiwa. Maaskari watatu wamekamatwa, wako chini ya ulinzi. Rish Kamunge ndio chanzo cha matatizo yote,
Na mimi nataka kuuliza, tumekaa hapa na Lisha akiwa mkora hiyo miaka yote tukichekana naye hapa. Kwani tulikuwaga na wakora hapa?
na ndio maana kumshika ilikuwa ni ngumu, kwa sababu anakula na watu.
Eh, unajua mpaka ile siku kulikuwa na siasa hapa Boscan, kulikuwa na siasa ile tulikuwa tunachanganyikiwa hapa tukiongea mambo ya Gema. All of a sudden Rish Kamunge alikuja akaniambia, "Githaiga, mimi am supporting Gema for Gema, fight for Gema, nitaongezea pesa kama pesa ya kuempower." Yule alikuwa anaongea mpaka kwa comment section, nikashangaa Rish, kwani kwani ni campaign?
Alikuwa na tubrani wash, anajificha ili tumfunike madhambi yake.
Kumbe anajificha. Ah, na venye mimi amenitumia ma 3000 mingi za lunch. Mimi hiyo ni maranch, kumbe ni ya pesa ya Gulf.
Tuna hivi nilikuwa namuomba Mungu hata wakitaka kumpeleka jela, wampeleke jela ya Vietnam huko.
Na kwanza mimi nilimsuspect siku nilisikia anapeleka watu Vietnam. Vietnam ushaisikia maid wanapelekwa Vietnam surely? Vietnam tulikuwa tunaona kwa movie za DJ Afro watu wamevaa zile makofia zinakaa vitarolo kwa kichwa. Wanakaa tu mashida, wanaishi huko na tukanu. Huko unaenda kukua maid kwa nani?
Imagine
Vietnam, huko Vietnam.
Rish Kamunge anakupakia unaenda kulala na nyoka huko Vietnam.
Guy
Akiruma.
Alafu nilisikia alikuwa anapeleka watu hata nini?
akaingilia Amerika.
Alikuwa anapeleka watu North Korea. We?
Imagine
Kule kwa Kim Jong.
North Korea kule kwenye hata watu waigiagi.
Kwa ule kapunye huyu.
Can you imagine ukienda North Korea kwenye hata watu huko waonagi jua.
Ule kapunye
Nyinyi mnajua North Korea ni wapi?
imagine
Mnapelekwa North Korea.
kwa kapunye huyu.
Surely.
Alikuwa anaambia watu watakuwa servants wa Kim Jong Un.
Kim Jong Un, Kim Jong Un akiwakura.
Sasa basi
Kidogo kidogo nikasikia anapeleka watu wa Amerika. Watu wa Amerika wakamwambia wacha kudanganya watu.
sasa
Nikajua Kang'ura huyu ni mwizi, lakini watu nao ni ng'ombe. Mara ngapi mmesikia Rish ni mwizi? Unajua hata akitoka hapa nje aendelee kufanya kazi yake, bado ataendelea kwenda kwake.
sasa Githaiga,
People don't run.
unajua chanzo cha hii chai yote mpaka na kukamatwa imeanzia wapi?
Ehe.
Stori imeanzia kwa Nduta, mambo ya madawa ya kulevya.
Nduta ule wa Vietnam. Ehe.
Nduta ndo ameleta mabalaa yote haya, unasikia?
Ehe.
Baada ya Rish Kamunge kuchukua 167 cash na kumpatia Nduta na kumconnect na huyo baba mwingine ambaye anaishi Amerika ambaye ana connection huko Vietnam. Rish Kamunge na mwanamke mmoja anaitwa sijui nani, jina yake imenitoka, hiyo chai nishaiserve. So hiyo baada ya kugundua kwamba hiyo kampuni inahusika, kumbe kuna madawa ya kulevya na vitu vingine, ndio chanzo cha kumfuatilia Rish Kamunge mpaka alipokamatwa leo.
Unapotea Boscan, unapotea potea. Ehe.
Narogwa au nisikii
Alikamatwa juzi
Lilian, ehe,
na kusikia kidogo na katika.
Okay, ngoja niongeze sauti. Unajua niko kila mahali, niko kwa Cindy, niko
Lilian anafanya kazi na Kamunge.
hey, huyo ndo mwizi kibaka mkubwa, ndo wanashirikiana hey,
Ah, kumbe ni wesi wote.
matapeli wakubwa. Asipokuibia ndevu atakuibia nywele. Wezi wakubwa sana hawa. Unaambiwa Lilian, Rish Kamunge na jamaa mwingine sio anaitwa nani huyo. Hii chai ni chai kuhesabu, lakini unaambiwa baada ya mambo ya madawa ya kulevya na hii cash ambayo Rish Kamunge alitoa 167 cash na kumpatia Nduta pa, hiyo ndio imeleta mabalaa. Rish Kamunge unaambia jana usiku alikuwa akiminywa kucha za mikono. Ongea vizuri, ongea, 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 hata kama kesi iko mahakamani, ongea. Ndio maaskari wamekuja kutajwa. Unaambiwa maaskari watatu wamewekwa chini ya ulinzi mpaka kila kitu kitakapowekwa wazi. Unaambiwa hii cheni ni kubwa sana Githaiga na John Njoroge, exactly. John Njoroge naye pia anahusika.
Yeah.
Hey,
Sasa watu wataomoka, watu wache TikTok tukitap tap surely.
ni kubaya.
Ai, mimi nafikiria, mimi naona kama kuna otherwise. Watu wanaomoka wanatuacha hapa TikTok. Yaani Risha ameomoka hivyo na mamilioni.
Lakini yule Risha anasema ako 23, anakaa nyanya wa 45.
Risha alikuwa ametuweka box mpaka watu walikuwa wanabelieve.
No.
Na mpaka kuna watu wanabelieve.
Kwa nini anasema ako?
Amezaliwa, niliangalia nani yake, amezaliwa 88 huko 1988. So ako ngapi hivyo?
88 sio miaka 23 wewe. Mimi ni wa 96 na niko na miaka 29.
Ako 30,
Naelekea 30.
ako 37. Niliona kitambulisho yake.
Yeah, ako 37, 38. Eh, ako 37. Ah, hiyo si baya.
Yeah. Chai nyingine Githaiga.
Tupe.
Umesikia mambo ya Richi, nani huyo anachangishaga sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, Richi Omondi, Eric Omondi. Ah, umeniweka big screen.
Eric Omondi sisi kwa sisi, eh?
Kuja big screen unani jirani. Kuja big screen.
Ah, ah, nataka utupe hapo tukiwa tukichukua sisi kwa sisi Eric Omondi, eh?
Si ameleta wageni kumtembelea kwake, ikiwa kuna vijana wawili na wanawake wawili, wakajienjoy usiku. Kumbe ameleta wezi. Unaambiwa ameamka asubuhi, friji, TV, kila kitu hakuna. Wanakuja kuwatafuta vijana wamewakamata leo saa 10 jioni. Yaani ni makofi kwenda mbele. Anawaambia nyinyi, nimeishi na nyinyi kama marafiki zangu, ndugu zangu.
Goja, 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 goja.
Eh,
Ati Eric Omondi walikuwaga kafosam.
eh,
Of course wanaume wawili na wanawake wawili, we know.
alileta na wanawake wawili.
Okay. Ehe.
Mhm. So inasemekana
Wakiamka asubuhi wanakuta ako peke yake.
nilikataa kuingia in details zaidi sababu Ramadhani haijaisha. Nimekataa kuingia in details, lakini ngoja nifunguke.
Oh, usiingie detail. Okay, ehe.
Wakawa wamekunywa, wamelewa vizuri, wakaanza kufanya mambo yao.
Ehe.
Kumbe hao wengine ni wakora. Aliwapeleka kwake na sio kwa hoteli.
Unaambiwa jamaa ameamka asubuhi, TV imeondoka, friji imeondoka, vitu kibao vimeondoka. Sasa basi,
Nani wakora? Nani wakora Boscan? Ni wanawake ama ni wanaume?
wanawake na wale wanaume wawili wamemuibia
So hawa watu wanne wote ni wakora.
wakora, ina maana walimcheza na inasemekana
Walimcheza, alienda akaokota, aliokota watu wa kuhave fun nao, akawaleta kwa nyumba.
exactly, na inasemekana anapenda na inasemekana anapenda threesome.
Aha. Kuna uwezekano, kuna uwezekano,
Kuna mtu anani sasa, Dorcas, si Dorca, unanitukana ili iweje? Nimekukosea nini?
kuna uwezekano. Wachana na yeye, we endelea, we ni bwanake, simwambie huko majuu. Yeye anakutukana kwa bed sita, wachana na yeye. Ehe.
Haya, kwa hiyo inavyosemekana bwana, ndo hivyo, vijana wamekamatwa, lakini wanawake hawajakamatwa. Na inasemekana kwamba hawa wanawake ndo wamechukua mgao mkubwa wa vitu, so wanatafutwa kila mahali. Vijana wamepelekwa polisi Kasarani, ndo walipo sasa hivi ninavyoongea na wewe. Ni network yangu.
Ama celebrity wetu. Na lakini kuna uwezekano hiyo kastori ya gadhrisam na gafosam hapo sijashtuka, kuna kauwezekano. Lakini aliangukia wabaya. Pole kwake.
Ndio hivyo sasa, hayo ndio ambayo yanaendelea. So nasubiri ambaye ameniletea hiyo chai anipe more.
Acha yote.
Lazima nipe more.
Sasa tutachunguza tu kama ni ukweli, kama ni uongo.
Yeah, anipe more kwa sababu amenipa evidence za mwanzo na namna mwanamke wa Eric alikuja pale. Kuna huyu ambaye ali nani alikuwa alizaa, unaona, alionekana polisi naye, sio anaitwa nani udemu.
Tiger, Boscan, Meru Pretty, saseni.
Poa sana.
Mpaka BFF mambo.
Sana. Endelea na poa sana. Endelea na chai Boscan tunasikia.
Poa Ndegwa sasa.
Poa sana Meru Pretty.
Na nini na Githaiga ukiendelea na chai tutafute boosting gloves.
Endelea na chai. Mnasema tafuta boosting graphs zinatokaga wapi?
Si ni kesho.
Nitazitoa wapi?
Leo tarehe ngapi?
Ni Madi, game iko Madi.
So we still bado tuna siku, bado tuna muda.
Boscan, Boscan, hii game yako imefanywa kaka kama kuna siasa. Game imeongelewa usiku mzima.
Sasa let me give you the reason why.
Game tu ya local game. Eh?
Ngoja nikupe reason. Nikupe reason.
Eh. Eh.
Kuna sympathy inatengenezwa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, yani. Hatuko hapa kwa, unajua wanakuwekea mambo mengi ya ukabila. Hapa hakuna mkabila hapa.
Nashangaa.
Hiyo ni namna ya kuleta sympathy kumpelekea nani?
Nashangaa.
Kumpelekea Mali Safi ili onekane kwamba ni vita ya Wajaluo na Wakikuyu, which is very wrong. Hapa kila mtu anasapoti mtu ambaye anampenda.
It is not that.
Yes, unaona, kila mtu anasapoti mtu ambaye anampenda bwana. Hakuna mambo ambayo ya kwamba eti kuna ukabila. Hapana. Ingelikuwa kuna ukabila kwanza wasingecheza.
Ati ni kabila zinacheza. Imagine.
Hapana, it is very wrong.
Mimi nimeshangaa usiku mzima. Mimi hata siku nakumbuka the time, it is not even in my head.
No.
Lakini usiku mzima nimegogwa, nimeambiwa don't go for that tribal match, sijui tribal nikashangaa. Mpaka Diana nikakuta Diana wetu wenyu, Kapunye wenyu, anaambia watu usiku wa manane. You guys, women in this life, how do you feel going and gifting Githaiga? Is it fair? Is it? Nikashangaa Mungu wangu. Ana campaign mpaka game ya kucheza game.
Si nilikuwa hapo, nilikuwa hapo,
Ulikuwa? Mimi nilishangaa, mimi nimekuta hiyo kumeandikwa na Ankush. Nikashangaa anaandika, anauliza mpaka how do you feel going and gifting?
nilikuwa
Wanakuwaga hapa kila siku. Wako na shida nayo. Game kidogo imefanya watu wanakuruka.
so hiyo ni sympathy ambayo nataka kuipeleka. Unajua kitendo ambacho alifanyiwa Bansi kilibuma majirani. Wallahi, kuna watu wana roho chafu katika hii dunia. No matter what, tenda wema nenda zako. Vita ilikuwa ni ya wajane, lakini mnabadilishia mpaka mnaenda kwa msichana mdogo, msichana mbichi.
Hapo kwa mama.
Bansi hana maneno na mtu, mnaanza kupigana vita, mnaenda mpaka kwenye gemu yake, boosting love, mnatuma roses, mnaripoti ujinga. Wanawake ambao hamna hata akili, mnakaa platform moja kumchafua mwanamke mdogo.
Watu wakubwa.
Bansi aliwakosea nini? Roho chafu nini?
Imagine watu wakubwa tu.
Mungu naye ni nani?
Hatunaenda kutuma roses kwa boosting glove ati Asian, na ni watu wanataka kumpea na unaenda kutuma ati Asian. We ni mchawi. Hiyo ni uchawi manze. Meru Peter sitaka kumtumia kitu nakuja kuharibu.
Bansi aliwakosea nini?
Ati asinitumie na si yako. Hiyo ni uchawi na roho chafu. Ah, hiyo ni wivu mbaya sana.
Mungu naye ni nani? Mungu akaangalia huyu ni msichana mdogo.
Wewe Githaiga, nilisemaje? Wewe ni bradhangu, kwa hivyo mimi siwezi acha damu yangu. Kwa hivyo liwe hata mtu akisema sijui nini uko hivi, mi kuna mtu mmoja sitawahi acha kwa hii TikTok, Githaiga wa Shai. Mimi siwezi acha damu yangu, nitaachaje ndugu yangu? Kwanza hata ukiambiwa whatever utaambiwa, I will always. By the way, account yangu siwezi recharge nayo, so inataka verification kwa sababu ni mpya. Sijui nitaangalia, kuna akaunti ingine nilikuwa nayo ilikuwa pseudo, hiyo ndio nitaingia nayo. Tutakuja, hata sikuwa nikuja hii game by the way, I wasn't to come because I didn't want to spend on TikTok, but sasa I'm coming.
Ilikuwa personal. Hata mimi sikuwa na mobilize, I told people niliambia hata niliwaambia hata tu niliwaambia hata Meru Pretty hata kuja, hata Mali Safi mwenyewe nilimwambia usikuwe na pressure, hata usiogope sana, hata akina Meru Pretty sijawaongeresha.
Nilikuwa nimekuambia sitakuja.
Mimi I talk to Dunia Duara kwa WhatsApp, sijamwambia akuje kwa game yangu.
Yeah.
Ndegwa is my best friend, he can tell you before God, I've never mentioned my game to Ndegwa, I've never mentioned it to Mali Safi.
2 seconds.
I just took it as a normal local game. Lakini wamemake personal the whole night.
Yeah, na nilikuwa nimekuambia kwa WhatsApp nikakwambia Githaiga, hii game sitakuja because I have a lot of stuff that I'm doing. Lakini sasa imekuwa too much. I guess I'll come.
Too personal. Hey, mimi kwanza nimesema kesho na mobilize the whole day.
And Githaiga, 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 just so you know, boosting glove is very important.
Lakini iko Monday.
It costed me my match. So make sure you have them.
How do you get them, Ndegwa? How do you get boosting growth?
Them. Utafanya hivi, kesho niambie time uko available, mi nitakuja tucheze na wewe.
Si ni kesho tutakuelekeza. Okay.
I lose, una win. Wana snipe in the last minute, utapata boosting gloves. Have at least 10.
Napata boosting growth.
Nitakuja, mi nitajitoa, nitakuja, make sure umepata at least 10. Because the game is 5 minutes, a boosting glove lasts for 30 seconds. So you need at least 10 zikurun from game ikianza to ikiisha. Kukuwe kuna flow of boosting gloves. Either way, we must win. Whatever reason it is, we must win.
Eh, hiyo lazima hiyo hata mimi nitalishaji password yangu.
Nitakwambia ile akaunti nitakuja nayo.
Hata mimi nitalishaji password.
Hiyo akaunti na hiyo akaunti nyingine.
Eh?
Hiyo akaunti
Eh,
Githaiga tani.
yangu
hiyo yenye yani nimetegewa hivi. Yani hata nilikuwa najiuliza nikianguka si wataninyonga, si nitachekelewa.
Githaiga, hiyo akaunti yangu ile nitakuja nayo nitakutext.
Yo.
Nitakutext lakini nitakuja no, lakini nitakuwa kesho ndio nipate boosting gloves kwa hiyo
Utanitext, unitext. Sawa,
Yeah,
account.
eh.
I will highly nini advise watu kama Meru Pretty wakuwe na boosting gloves.
Uje
Wale watu uko sure watakuja, they are showing up.
Nitaku.
Make sure ndo wako na boosting gloves.
Yeah.
hiyo mash nitaikarabati kwa lakini in the meantime siwezi kosa kunywa chai. Ati nikose ati nikuja hapa nishinde nikiongea game kutoka asubuhi game, usiku game. Mimi nakanga chini hata mnanipatia rayo yenye sijaomba, yenye sijapankia. Kwa hivyo sita shida hapo ni kinini. Ha, Marisa we Muskani. Hakuna chai ingine uko nayo ya TikTok sasa umetupea ya Eric Omondi.
Ah, mambo ni mengi.
Akina Ndegwa siku hizi uko na nani? Msijifanye hapa hata nyinyi mko hapa weupe weupe na sai mko na akina
Ndegwa Ndegwa.